Zitakuwa bayana siri.
Mnafahamu mama zangu kwamba nyinyi ndiyo nyenzo kubwa, nyinyi ndiyo waasisi na watia nguvu wakubwa wa Uislamu, na ndivyo Uislamu huko baada ya kuasisiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipata nguvu kupitia nyinyi kina mama. Nafahamu historia inavyotueleza kwamba mama wa kwanza ambaye alijitolea kwa yote kumuhami Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpa ujasiri na msimamo na mwelekeo ni Bi Khadija. Yeye hakuyumba, kwa sababu mama asipoyumba basi baba naye atanyooka. Lakini mama akianza kuyumba, baba naye atayumba, kwa sababu mama ndiyo chuo, mama ndiyo chuo, ndiyo mfundisha mkuu, ndiyo mwelimishaji mkuu. Kwa hivyo mama zangu, nyinyi ni kiungo muhimu sana katika dini yetu. Kina mama na vijana, nyinyi ni watu muhimu sana kutengeneza. Nyinyi mna nafasi kubwa, lakini pia watu wakitaka kuuchafuzi, nyinyi mna nafasi kubwa. Kwa hivyo nieleze kwa ufupi kwamba kinachotakiwa ni kujitambua, mrudi katika reli, katika nafasi yenu ya asili. Nyinyi mliupigania Uislamu mpaka ukasimama. Bi Khadija alitoa mali zake, alitoa juhudi yake, alitoa msimamo wake juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyinyi mna asili hiyo, nyinyi mna asili ya kuuhami Uislamu, ndiyo asili yenu. Na kama nilivyotanguliza kwamba jamii yoyote inaangalia kina mama, nyinyi ndio ambao mnaotulea sisi, sababu sisi tumetoka katika matumbo yenu. Kina baba walipandikiza mbegu zao kwa mama zetu, ndiyo nyinyi. Nyinyi Mwenyezi Mungu akajalia mkatutoa duniani hapa kwa uwezo wake, mkatulealea. Tena jinsi mlivyo mahodari, mtu anazaliwa ni plastiki kabisa, hata mifupa yake hamna, lakini nyinyi mnajua namna gani ya kumwengaenga, namna gani ya kutambua haja zake. Yaani Mwenyezi Mungu amewapa ufahamu wa hali ya juu sana. Mtoto anapolia, baba hajui nini anaumwa, lakini nyinyi mnafahamu ana joto, apunguzwe nguo, labda kichwa kinamuuma, labda hiyo. Nyinyi mna ilmu ya utambuzi ya ajabu kabisa. Kwa hivyo mama zangu nyinyi, nisimalize maneno kwa sababu si mimi msemaji, ile ninawapa kwamba angalieni wenzenu, yule mama aliyeishi na Firauna, Bi Asia alikuwa na mtu mbaya, lakini tizama pawa ya mama jinsi ilivyo, pawa ya mwanamke jinsi ilivyo, iliweza kusababisha Nabii Musa alelewe kwenye nyumba ya adui. Kwa hiyo nyinyi ni watu wakubwa na watu wema na watu muhimu. Mkisimama vizuri na mkoa wa Dodoma, sote sisi tutaongoka. Lakini nyinyi mkishiriki upandikizaji wa matatizo ya mkoa wa Dodoma, kweli siku zote tutaonekana ni watu wa kuyumba, hatutokuwa na msimamo. Kwa hivyo nyinyi tunawakusudia, tunawapendelea, tunawatizamia muwe ni wanyooshaji wa mkoa wa Dodoma. Mumsaidie nyinyi na sisi tulio chini ya shekhe wa mkoa, tumsaidie shekhe wa mkoa, kwa sababu huyo ni mtu peke yake, nyenzo yake ni sisi alotupendekeza kuwa karibu naye na nyinyi. Sasa Mnategemewa mawazo yenu, mnategemewa ushauri wenu kwa ajili ya kuimarisha jengo hili la Uislamu katika mkoa wetu wa Dodoma, na tuwe ni mfano wa kuigwa katika maendeleo. Inshallah, ila huna, wassalamu alaikum wal afwa minkum.